Sisi kuja katika maeneo haya ni hija kwetu na ni baraka kubwa kwetu, kwa sababu ndiko walikozaliwa wazazi wetu kielimu, na wazazi hao ndio waliotulea mpaka leo unaona tukasimama mbele yenu na tukasema chochote mbele yenu. Nimeongozana na wengi tuliongozana nao, lakini nimeongozana pia na mwalimu wetu na shekhe wetu Shekhe Yahya Kivuma. Ningemuomba pia naye asogee kwa hapa, kwa sababu mimi nitakuwa si msemaji sana, msemaji atakuwa ni yeye. Lakini kama mnavyofahamu kwamba shekhe ametuachia ndugu zake ambapo tunajivunia kwao na wao tukiishi nao kwa vizuri sana, Ustadhi Abdallah ambaye naye pia tuko naye hapa pamoja na wengine tuliokuja nao. Kwa mimi leo niweze kuacha neno moja tu. Neno ambalo napenda niliache ni kusapoti hutuba nzuri ambayo leo tumeipata katika msikiti wetu huu. Mwenyezi Mungu atupe nuru, atupe ilmu, atupe afya sisi pamoja na vizazi vyetu. Tumeelezewa kuhusu swala zima la dhulma. Walakin Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu wa karrama Allahu wajha, yeye alikuwa na maneno yake alikuwa akiyaeleza. Sayyidina Ali radhiallahu anhu asema, annasu thalatha, alimun rabbaniyun wa mutaallimun ala sabili najati wa hamajun ru'aun atba'u kulli na'iqin yamiluna ma'a kulli rihin wa lam yastadhi'u binuri alilmi wa lam yalji'u ila ruknin wathiqin. Kwa akizungumza sana Sayyidina Ali radhiallahu anhu asema watu haya matatizo yakipatikana haya, sababu watu ni aina tatu. Watu wote tunaotembea ulimwengu mzima, watu ni aina tatu tu. Lakini kuna kundi kubwa ambalo jamii yatakikana hilo kundi walitizame kwa macho mawili mawili. Kundi la kwanza kuliko makundi yote ni alimun rabbaniyun, ni mwanachuoni mlezi, mwanachuoni ambaye katika elimu yake ni amil, anaifanyia kazi. Jamii itanufaika sana na itaondokana sana na dhulma na matatizo mbalimbali ikilitizama vizuri kundi hili la wanazuoni, kutizama kundi hili la malezi wanaolea roho zetu sisi. Kama kundi hili tutalitizama kwa umakini, kila nyumba itaingiliwa na amani, kila nyumba itakuwa na heri, na kila nyumba itamjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dhulma zimethibiti katika mitaa, dhulma zimekuwa katika jamii, ziko ni nyingi, kwa sababu ya jamii kundi hili hawalitizami vizuri kundi hili. Kundi hili ni kundi kubwa sana, na kundi hili ukubwa wake ni kwa sababu wao ndio ambao inama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kwa sababu wao ndio ambao wanatulea katika jamii zetu. Hivyo katika hili kundi la kwanza, Waislamu tuwe makini sana kulitizama kundi hili. Sisi tunatoka mbali, tunakuja mpaka hapa, hakuna tulichofuata. Hata mkituambia mtutume katika jambo gani, tutatii, kwa sababu tunatumwa ni nasaba ya Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad. Kwa hiyo tunashukuru kuja katika maeneo haya. Lakini la pili, wa mutaallimun ala sabili najati, wako kundi la pili wanasoma kwa lengo la kutaka kufahamu na kutaka kuokoka na matatizo. Kundi hili itabidi liombewe sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni kundi la pili, kazi yao wao ni kusoma kwa ajili ya kutaka wasaidie wenzi wao. Kundi hili ni muhimu katika jamii, na kila mzazi nyumbani kwake ajitahidi kufanya utaratibu mkubwa, ahakikishe nyumbani kwake kuna waka nuru ya ilmu. Kwa sababu kukiwaka nuru ya ilmu, ukisomesha ilmu katika nyumba yako, na ilmu si elimu. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii dini ni elimu, hii elimu ni dini. Angalieni dini yenu mwaipata kwa nani? Manake sikurupuke tu kwamba mtoto huyu nataka nimpeleke atuletee nuru ndani. Hiyo nuru aenda kuichukua wapi? Ya kibatari isiyofaa akaja akaunguza ndani ya nyumba. Kwa hiyo angalieni ndugu zangu, kikundi hili la pili, hakikisha kama wewe ni mtu ambaye umetamka kalima ya shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ingiza nuru nyumbani. Na nuru hii ni kundi hili la pili. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika kundi la pili. Na tatu ni wahamajun. Hamajun watu wasiojitambua, wasioelewa hili na lile. Hamajun ni mtu ambaye haelewi, lakini katika jamii anataka kujifanya anaelewa.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Hamajun, haya ni maneno ya Saidina Ali, mwanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hamajun ru'a, hawa ni ru'a. Sasa angalia wanawazuoni wale kundi la kwanza walivyo na tabu.
Kwa sababu wakiona hawa hawajitambui, sasa ni ruaa, hawa hamaji sasa ni ruaa, wachungwa hivi. Wachungwa, uangalie utaratibu gani tuwachunge hawa hamaji hawa. Hamaji ni kwamba yatbauna kulli naik, ndio sifa ya kwanza. Wao hufuata kila ukelele. Kukitangazwa hili basi yeye ni huku. Huku nako ukiona huku bendera fuata nini? Upepo. Kundi hili ni hatari na kundi hili linazidi kuongezeka katika jamii yetu. Kwanza ni ruaa, atba'u kulli naik, yamiluna ma'a kulli rih, wanapondoka kila upepo unapoenda wapo. Shida ya kundi hili, lam yastadhi'u binuri ilmi, hawajapata mwanga kwa nuru ya elimu, hawajapata mwanga kundi hili. Kwa hiyo kundi hili nalo lina matatizo makubwa. Hamjawahi kwenda katika vijiwe wenyewe, mkenda huko ukasikiliza watu wanavyoongea, laweza likaulizwa swali na mtu akajibu katika kijiwe na akawaambia ni hivi nilivyosema, na wala hajui. Na katika kitu kinachoonewa kwa siku ya leo, umeme huwezi kuonea, kwa sababu ukionea utakulipua, utakukausha kama samaki. Ufundi mwingine utafanya, mambo mengine unaweza ukafanya, lakini sasa hivi kinachoonewa ni elimu. Yuko tayari kufutu, yuko kupata kufanya hivi, yuko tayari kufanya hivi. Hawajapata mwanga wa nuru ya ilmu, lakini walam yalji'u ila habl ila ruknin wathiqin, hawajaegemea nguzo imara. Hawana nguzo imara ya malezi. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kama kutafuta walezi. Walezi kila siku wanazidi kupungua. Walezi hivi sasa hatusemi hawapo, wanazidi kupungua. Mtu wa kukulea akakukanya akakwambia hili fanya, hili usifanye, hili nenda hivi, hili nenda hivi, wanazidi kupungua walezi. Hivyo hakuna jambo kubwa kwetu kama kukaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate walezi waliokuwa wazuri. Na walezi ni hawa ulama wetu, waalimu wetu. Mwalimu hataniwi, mwalimu hafanyiwi mzaha. Na waambieni maneno, mwalimu ndio sisi, manake ili tuwe watu ni walimu. Kwa hiyo hili kundi la tatu hili tujitahidi sana inshallah, tuwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tujitahidi tuwe kundi la pili ili tupate malipo, tupate machumo kutoka katika kundi la kwanza, ili tusiwe katika kundi la tatu. Kundi la tatu hivi sasa linakuja lina nguvu kubwa sana, na hivi sasa ndio linasumbua jamii katika mitaa mingi Tanzania na ulimwenguni hivi sasa. Sheikh Yahya bwana, nafasi hii wewe ndio utakayekuwa ni msemaji. Ni radhi bado sisi tuna kithethe, maana yake Sheikh akasema kuna kithethe au sivyo, au kitete. Kwa hiyo mtu ya radhi katika hilo, pala ambapo tulikuwa tuseme maji tusema mma, mtu ya radhi katika hilo. Karibu Sheikh Yahya.